Amekwambia yuko sawa, kwani hujamsikia? Yuko sawa.
Kabiru, naomba utoke kidogo na mazungumzo naye.
Mimi nataka kukaa na wewe na sio kupigiwa simu. Utamwambia rafiki yako huwezi kwenda.
Sasa hiyo italeta picha gani jamani?
Italeta tu picha, ila hapa hauondoki.
Pole.
Asante sana Kabiru.
Unaona sasa, nisingekuja ulikuwa huna mpango wa kula wala wa kunywa dawa.
Mimi sio mzembe kiasi hicho Kabiru. Ningekula tu.
Mimi nimegombana na Ana ndo naanza kujitokeza jamani. Ulikuwa wapi siku zote? Ulikuwa wapi? Wanaume wengine sijui wakoje. Ndo nini sasa mambo kwanza kumharibia mwanaume mwenzio?
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia, nami nimesalenda.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni. Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi.
Niambie, labda naweza nikakusaidia. Yule mjinga kuumiza au?
Kabiru, asante sana kwa msaada wako, lakini sioni mahali ambapo nimekupa ruhusa uingilie maisha yangu.
Sijaingilia Ana. Najaribu kukusaidia. Huoni? Wewe huoni?
Na ndio maana nimekuambia haya ni maisha yangu binafsi. Sitaki tena uingilie. Nitatatua mwenyewe Kabiru.
Sawa. Kama utahitaji mtu kuongea naye, nipo hapa.
Asante.
Okay. Basi mimi naondoka.
Kabiru, asante sana kwa kuletea chakula. Lakini naomba hiyo mara ya mwisho, kwa sababu mimi nipo sawa, naweza kujihudumia.
Sawa, uwe na siku njema.
Inabidi niamke niendelee na maisha yangu. Nitalia kuhusu Kevi mpaka lini? Maisha inabidi iendelee.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Basi ridhika na mimi, ridhika na mimi, ridhika na mimi, niweke nkuweke moyoni, niweke moyoni, kuweke moyoni.
Kabiru, ina maana bado unamfuatilia yule mwanamke?
Bado. Bado kaka.
Kaka, si ulisema mwanamke apindui kwako? Vipi? Ina maana umepoteza mvuto sasa? Maana bado anaendelea kukusumbua.
Usiseme hivyo. Alikuwa ananipenda sana. Ila sasa hivi naona kabadilika.
Nahisi kuna mwanaume anamsumbua kichwa.
Sasa hapo utafanyeje? Maana inaonekana sasa Ana hakupendi tena.
Hapana. Ana ananipenda sana. Na yule mwanaume anamzingua tu. Na inavyoonekana wameachana. Na huu ndo muda wangu kurudisha majeshi. Sijui kamfanya nini, ila nahisi kamkosea sana. Na mimi nitakuwa ndo mwokozi wake. Nitajifanya mimi ndo mwokozi wake na atarudi kwangu. Atapinduaje?
Sawa. Sasa utaendelea kujifanya umebadilika mpaka lini?
Unajua Yusan, Ana ndio mwanamke pekee alikuwa ananipenda. Alinivumilia, alinijali na kunithamini pia. Na kikubwa kinachonitesa ni mambo tuliyofanya pamoja. Kumbukumbu zinanitesa Yusan. Kwa sasa nataka nifanye kwa hali na mali apate kurudi kwangu.
Sawa kaka. Mimi nikutakie kila laheri kulipigania penzi lako. Lakini sasa Kabiru, sio unakuja hapo unakaa kwa kinyonge kiasi hicho. Eh? Kama unaamini atakuja kwako, kwa nini unakaa kinyonge kiasi hicho?
Ah, kaka. Sijakaa kinyonge ila nimeinama tu kutunga sheria.
Kabiru.
Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza, hauwezi ficha hisia,
Ah, mpenzi.
kweli ukipenda.
Baby. Jamani. Sina kusemesha jamani mpenzi wangu. Mbona unaninyamazia kimya?
Kwa hiyo hii ndo narudi sasa hivi, si ndio?
Jamani mpenzi wangu. Nimekuta mambo mengi ofisini ndio maana.
Hivi ni aina gani ya ofisi hiyo? Inamuita mfanyakazi wake na kumpa kazi mpaka usiku. Alafu mbaya zaidi, simu zangu ulikuwa upokei.
Ah, mpenzi wangu, unajua sisi wafanyakazi ni wasakatonge. Tukipata pa kutulisha hatupaachii mamangu. Wewe unadhani nikipoteza hii kazi nitafanya nini?
Lakini kama ulikuwa unajua haurudi au utachelewa, ungeniambia na mimi ningeenda kumuona rafiki yangu.
Tunarudi kwa rafiki yako tena. Nisikilize mpenzi wangu. Mimi nataka utoke kwenye utumwa wa huyo rafiki yako. Anakupelekesha sana. Ta.
Hapana, sio hivyo. Unajua nini? Licha ya mabaya yake yote, lakini yule bado mimi ni rafiki yangu. Sema tu amefuata njia mbaya kwa sababu ushauri wa ule mjinga wake.
Sasa tutaendelea kuzungumza mambo ya rafiki yako au mahusiano yetu?
Basi nitanyamaza.
Vizuri sana. Ah, umenisamehe lakini mpenzi wangu.
Ndiyo, kwa sababu ulienda kutafuta kwa ajili yetu sote. Nitafanyaje sasa?
Jua likizama, nyota huangaza, kwako.
Unajua unazingua sana mwanangu.
Nimefanya nini tena?
Ni kwa nini haupokei simu za Switi?
Hana cha kusema zaidi ya kutaka kunisumbua tu.
Unajua alikuwa anaumwa sana jana. Mpaka akanipigia simu, alikuwa hajala na alikuwa na hamna matunda. Sasa kwa nini nimhudumie mwanamke mwenye mimba na wakati mimba sio yangu?
Kwa sababu unamjali sana na kumsikiliza kwa kila kitu. Endelea kumhudumia hivyo hivyo, huenda ukanipunguzia huu mzigo.
Tangu lini umekuwa na roho mbaya kiasi hicho Kevi? Kumbuka yule amebeba mtoto wako.
Tangu Switi aanze kuvuruga maisha yangu. Lakini pia na wewe tangu lini umeanza kuwa mwanasheria wa Switi? Unajua ukaribu wenu, kama usingekuwa na mwanamke mwingine, ningeanza kuhisi una mahusiano ya siri wewe na Switi.
Kevi, kwa nini unifikirie namna hiyo? Mimi ni rafiki yako ujue.
Ndiyo, lakini hauko upande wangu. Muda wote unamkingia kifua Switi na kumtetea utadhani binti yako vile. Eh? Yaani una act kama mama mkwe tena.
Lakini Kevi, mimi nafanya haya yote kwa faida yako.
Mimi sioni hiyo faida James. Eh? Wewe kuniforce niwe kwenye mahusiano na mwanamke ambaye sio chaguo langu, kisa tu eti ana ujauzito wangu. Huo ni urafiki gani bro? Na unaona fika kabisa sio mwanamke anayenipatia furaha. Sasa hebu nipe tafsiri ya urafiki. Inakuja wapi hapo?
Lakini sikukutuma mimi ukalale naye.
Sitajieleza tena kwako James. Na kwa leo tusitaki kusikia habari za Switi. Nahitaji kupumzika na kuwaza. Tafadhali.
Lakini unaonekana leo umeamkia kushoto. Shida ni nini?
Jana nilionana na Ana.
Wapi? Si alikuwa ameondoka?
Hapana. Yupo.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Switi, mimba sio ugonjwa wa kuwa unakunywa dawa kila mara unapojisikia vibaya.
Lakini dokta, najisikia kama naumwa muda wote.
Najua, ila unapaswa kujikaza. Hiyo ndo safari ya mama mjamzito inavyokuwa. Hauwezi kuwa unalalamika kila muda. Wewe ulikuwa unataka mtoto. Vumilia kidogo. Baada ya wiki 2 kila kitu kitarudi kawaida.
Sasa hii ni karaa, lakini nitafanyaje? Inabidi nivumilie tu.
Nikuulize kitu. Hivi ni kweli mume wako hana uwezo wa kumpa mimba mwanamke na nyinyi mlikuwa mkitafuta mtoto kwa miaka mingi?
Ndiyo, na kwa nini umeuliza?
Na kuona una furaha na huu ujauzito umekuwa ni kama mzigo kwako. Muda wote unapenda kulalamika lalamika. Unajua kama sikuelewi.
Nina furaha na ujauzito wangu. Alafu fanya kazi yako. Haya mengine ya kuhusu.
Kuna kitu hakipo sawa hapa.
Ana, kwema?
Kwema, vipi?
Shwari, vipi umetoka wapi?
Kutafuta kazi.
Kweli? Umepata sasa?
Sio rahisi kama hivyo, lakini siwezi kukata tamaa.
Nakujua, ndio maana nakupenda. Najua tuliongea, lakini si unajua huwezi kufanyia moyo maamuzi.
Hauwezi ficha hisia, kweli ukipenda moyoni umekwamia.
Unaendeleaje madam?
Kama unavyoona, lakini leo najisikia vizuri. Nilienda kuonana na dokta.
Anasemaje dokta?
Kanaambia tu nikazane kula vizuri. Vipi? Ulienda kuonana na Kevi?
Yeah, nilikwenda kuonana naye, lakini mambo hayakuwa sawa kabisa.
Kivipi? Umejua kwa nini apokee simu zangu?
Nimekutwa kavurugwa hatari, yaani ni balaa.
Kavurugwa na nini? Mimi ndo natakiwa nichanganyikiwe. Nateseka na mimba yake hapa. Yeye anavurugwa na kitu gani hicho?
Unajua yule ni kitu kimoja tu kinaweza kikamvuruga.
Mwanamke wake, si ndio?
Yaani hata baada ya kuondoka bado anasumbua?
Hapana, bado yupo.
Unamaanisha nini kusema yupo?
Nadhani alienda kuongea naye na mambo hayakwenda vizuri.
Acha Kabiru, sina mpango wa kurudiana na wewe.
Huwezi kujiamlia mambo mbeleni, naweza nikabadili mawazo yako.
Wewe usikii, si ndio?
Ana, ukipendwa unakuwa kipofu na kiziwi. Sisikii wala sioni mwenzio.
Kabiru, kwa sasa nataka kuweka maisha yangu kwenye mstari. Sina muda wa kuingia kwenye mahusiano tena na kupoteza muda wangu.
Umeachana na mpenzi wako?
Sihitaji kuzungumzia kuhusu hilo.
Basi nina nafasi kama hakuna mtu kwenye maisha yako. Usinisukumie mbali kwa sababu ya makosa yangu ya zamani, Ana. Kwa nini usinipe nafasi na kuhakikishia nitakuwa mwanaume bora kwako?
Nimechoka Kabiru, inabidi niwahi nyumbani.
Hivi karibuni utanasa kwenye nyavu zangu, Ana.
Ilianza kama utani hivi, stori za mapenzi hivi, sasa naona nimekuwa chizi, bila wewe sipati usingizi.
Nisamehe sana rafiki yangu. Jana nilikuwa busy sana. Boss naye akaja kuharibu mambo dakika za mwishoni kabisa. Vipi lakini unaendeleaje?
Naendelea vizuri kama unavyoona. Leo kidogo najisikia nafuu. Ingawa nashangaa, ulienda kazini hadi weekend?
Ndiyo, nilikuwa na mzigo natakiwa kuutuma. Na boss naye akaona ndo nafasi nzuri ya kunituma tena.
Sawa. Namshukuru Mungu James alikuja kunisaidia.
James ndio nani?
Ni rafiki yake na Kevin yule niliyokuambia.
Kumbe jina lake ndio James?
Ndiyo, kulikoni?
Mpenzi wangu pia anaitwa James, lakini namshukuru Mungu tabia zao hazifanani.
Usiongee hivyo Suzi. Ananisaidia sana. Haswa kipindi hiki ambacho Kevin anasumbuliwa na huyo mwanamke wake.
Imekuwaje tena?
Yule mwanamke yupo na anamzingua Kevi kiasi kwamba Kevi apokee simu yangu sasa hivi.
Bado hujachelewa switi. Kwa nini usiachane na Kelvin na ukatafuta furaha yako na mtu mwingine?
Siwezi kufanya hivyo Suzi. Nimefanya mengi kwa ajili ya Kevi. Siwezi kumwacha kirahisi namna hiyo. Alafu isitoshe sasa hivi mimi na ujauzito. Nitafanyaje endapo akiniacha?
Switi, lakini kumbuka hiyo mimba sio ya Kevi. Eh? Kwa nini usizungumze na
Suzi? Usije ukazungumza tena hiyo kauli yako. Hii mimba ni ya Kevi leo na hata milele. Unanielewa vizuri? Itabidi nifanye kitu kumuondoa yule mwanamke.
Unataka kufanya kitu gani switi? Eh? Angalia usije ukajiingiza kwenye matatizo zaidi.
Usijali, nina mpango kabambe.
Kweli upo, sina haya kukushinda, maana sijaona.
Umefuata nini hapa? Nimekuja kukuona wewe msichana.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, Niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Hauwezi ficha hisia,